Bidhaa za South Sudan kutoka Mombasa, ambayo ni route mzuri na ambayo inapitia upande wa Eldoret, inaendelea upande wa Nadpa mpaka wetu. Sasa President wa South Sudan ameagiza bidhaa zitoke Dar es Salaam badala ya Port of Mombasa. Hiyo ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Ni kuharibu uhusiano, sio kuharibu? Hata Sudan ya juu, no Sudan yenyewe pale ameshikana na magaidi na kusaidia wengine ambao wamenukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa mauaji na kufanya kina mama kunajisiwa. Na hiyo ni tabia moja Kenya sasa imejiingiza katika migogoro ya nchi jirani. Kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu hawa, na leo tumekuja kuomba ruhusa, munipatie mimi na wenzangu hawa Fred Matiang'i tuokoe Kenya. Mtafanya hivyo? Mtatupatia Fred Matiang'i tukomboe Kenya? You know Fred, I remember one time nilikuja hapa Keroka, walikuwa wanakusumbua that time. I don't know, they are trying to mess you up. Nikasema Fred uje, uje. Sasa kumekucha. Ruto anasema ati atashinda sisi na kura milioni 2. Atazitoa wapi? Wangapi wanasema tunamshinda na milioni 5 siku ya kwanza namna hiyo? Na kama angekuwa muungwana, vile Wakenya wamechoka na siasa ya upumbavu na siasa ya udanganyifu na siasa ya urongo mtupu, yeye angejiuzulu kutoka leo. Vile nimeona Kenya tangu jana upande wa Embakasi, hapa leo Keroka, Wakenya wamechoka. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi, tunataka tufike Keumbu pale kwa mzee Nyachae, na tunataka tuteremke pale chini town yenyewe kabla usiku. Kwa hivyo wangapi tena wanathibitisha tuko pamoja, sisi zote tushikamane? Asanteni sana. Oh, sorry, nataka niwaonyeshe Fred with your permission. Huyu msichana, mnaona msichana Mkisii. Nyinyi mmezoea kuchukua wasichana yangu, mimi huyu sichukui. Huyu naenda kumpatia mbunge wa Dagoretti North na amesoma zaidi, anaitwa Bosibori Nora. Sema Nora Bosibori. Wangapi ataelekeza huko na wale wako huku ni wale wa Kisii wako Nairobi na timu.